Ajali mbaya sana ambayo watu wangeweza kuokoka kama pasingekuwa na uzembe. Ajali ni ajali na wala mna mtu ambaye analaumu ajali. Ajali zinatokea na ajali ni nyingi. Tatizo lililopo hapa ni uokoaji, kwamba watu wetu wamepoteza maisha zaidi ya watu 19 kwa sababu tu ya uzembe katika uokoaji. Na vyombo vya habari na watu mbalimbali wamekuwa wakitaka angalau hatua za kiuwajibikaji ziweze kutokea, lakini hakuna hatua yoyote ya kiuwajibikaji ambayo imetokea mpaka sasa hivi. Juzi imetoka ripoti ya idara ya uchunguzi wa ajali za ndege. Jana msemaji wa serikali ameikanusha hiyo ripoti kwa kusema kwamba ipuuzwe. Kwanza nataka niwaambie waandishi wa habari kwamba ile ripoti ni ya serikali, ni ripoti ya idara inayojitegemea ndani ya Wizara ya Uchukuzi inayohusu ajali za ndege. Kila nchi ina idara kama hiyo duniani kote. Tanzania imeweka saini mkataba wa usalama wa anga duniani. Ajali yoyote inapotokea ndani ya muda fulani, kila taifa linatakiwa kutoa taarifa kwenye taasisi za anga za kimataifa. Na ile taarifa ya Investigation Unit ya Wizara ya Uchukuzi ni taarifa ambayo imetumwa kwenye taasisi za kimataifa na iliyosambaa imetoka huko kwenye taasisi za kimataifa. Kwa hiyo msemaji wa serikali anapokanusha jambo ambalo yeye binafsi anajua ni la kweli la serikali, inashangaza sana. Na badala ya kuwafuta machozi watu ambao wamefiwa, tunawatia hasira zaidi. Tunawatia hasira zaidi. Kwamba unawezaje kukana taarifa ambayo serikali imetuma kwenye vyombo vya kimataifa? Unawezaje? Kwamba umeona Watanzania ni wajinga sana, hawawezi kung'amua hilo. Na hizi taasisi za kimataifa zinaajiri watu kutoka nchi mbalimbali duniani. Kuna Watanzania mule, na huwezi jua, unaweza kukuta labda ndani ya watu ambao wameajiriwa huko ni ndugu zao wamefariki katika ile ajali. Sasa unawezaje ukatoka tu na kusema taarifa hii sio? Na nimemchallenge jana msemaji wa serikali kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao tulisambaza ile taarifa. Kama yeye anaamini kweli ile taarifa ni ya uongo, sio ya serikali, haijatolewa na serikali, kama anaamini kweli anipeleke mahakamani leo. Ni taarifa ya serikali. Na nimemwona tena leo msemaji wa serikali bila aibu anatishia vyombo vya habari vilivyoandika kuhusu taarifa hiyo, kwamba sio anasikitishwa, yeye ndio msajili wa magazeti, kwamba anataka kuyafungia magazeti kwa kuandika kitu ambacho yeye mwenyewe, waziri wake na everybody ndani ya serikali anajua ni cha kweli. Mimi ujumbe wangu kwa msemaji wa serikali ni bora akae kimya. Watu wamepoteza ndugu zao, wamepoteza watoto wao, wamepoteza wazazi wao. Hata kama angekuwa amekufa mtu mmoja tu, achana na watu 19. Basi kama hamwezi kuwajibishana, hata kusema sorry, kwamba serikali haiwezi kutoka ikasema we are sorry, tulilala kazini, we are sorry. Hilo nalo lina uzito. Mnataka what? I don't understand. I really don't understand. Hamwezi kufukuzana, hamwezi kuwajibishana. Come out, say sorry. Baada ya Zunguka zunguka tu. Me, I challenge the government. I challenge msemaji wa serikali. I challenge anybody in the government. Atoke aseme kwa uwazi taarifa ile si ya kweli, si ya serikali, sijui haina muhuri, bla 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 za kijingajinga. Wamwambie DPP ani peleke mahakamani. Mimi na I'm telling you, waandishi wa habari, ile taarifa ni ya serikali na serikali imeituma kwenye vyombo vya kimataifa vinavyohusiana na usalama wa anga, na kama serikali haiwezi kuwajibisha watu waliofanya uzembe katika uokoaji wa wananchi wetu, at least iseme wananchi, samahani, tulikosea, tulilala kazini. At least wa say sorry. At least. Na sio hizo kona kona zingine. Na sitarajii kusikia hizo kona kona zingine tena. Come out, say sorry. Watu wamekufa kwa uzembe. Watu wangeweza kuokolewa. Just say sorry. Na kuna ngazi mbalimbali utaziona kwenye hata hiyo ripoti ambayo serikali inaikana. Kuna ngazi ya kutoa taarifa kati ya muda wa ajali na kutoa taarifa kwenye chombo cha uokoaji. Kuna watu wanaohusika hapo, na maana watu wa airport ya Bukoba kuwajulisha watu wa chombo cha uokoaji wa bandari ya Bukoba. Kuna muda kati ya taarifa kupatikana na boti la uokoaji kufika eneo la ajali, ambao kwa mujibu wa ile taarifa ilichukua masaa 4, sio zaidi ya masaa 4. Na hata baada ya hayo masaa 4 boti limefika, halina hewa ya oxygen, halina mafuta. Sasa hapo kuna ngazi ya uokoaji. Kuna ngazi ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kagera, kwa maana ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya mkoa na, ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kagera, mkuu wa mkoa wa Kagera na timu yake nzima, RPC, sijui mshauri wa jeshi wa mkoa, sijui RSO na timu nzima ya kamati ya ulinzi na usalama, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa mkoa mwenyewe ni kwamba kulikuwa kuna mawasiliano kati ya pilot na airport kwa zaidi ya masaa 3 toka ajali. So haya ni mambo ambayo ni ngazi kwa ngazi tu. Muhimu ni kwamba, na hatutaki kukamata mtu uchawi, tunataka mambo yasijirudie. Kwa hiyo hatua ambazo zinazopaswa kuchukuliwa lazima, na hatutaki aonewe mtu, hatutaki aonewe mtu. Tunataka hatua zichukuliwe kutokana na namna ambavyo ripoti yenyewe inaonyesha. Katika hali ya kawaida, baada ya ripoti ile, mimi nilitarajia waziri wa mambo ya ndani angekuwa ameshaandika barua kwa rais kwamba we slept on the job, I'm sorry, I'm out. Tulitarajia waziri wa uchukuzi, kwa sababu ndio ripoti inatoka kwake, angeandika barua. Na kuwajibika sio dhambi. Unaweza ukawajibika leo, kesho ukaendelea na shughuli nyingine. Mzee Mwinyi aliwajibika in 70s, akaja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muhimu hapa ni kwamba na to some of us angalau kukubali kwamba kulikuwa kuna uzembe na kuomba radhi is enough to some of us. Kwa sababu ukishakubali kwamba kulikuwa kuna uzembe na ukaomba radhi, next time hautafanya uzembe tena. And that's why I'm saying just say sorry, we move on.